Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni kawaida yetu na ni jukumu letu pia kukuletea matukio yote ya kiburudani punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wiki hii ni kama upande wa Konde Music Worldwide ni moja kati ya kambi ambayo imeamua sasa kujitoa magamba. Nasema tunaamua kujivua magamba sasa, kwa sababu kauli yoyote atakayoitamka CEO inakuwa ndo msimamo wa Konde Gang FC wote. Na kwa bahati njema zaidi ni kwamba Konde Gang imekuwa ni moja kati ya gang ambayo imekuwa na loyal fans kupita kawaida, wanafuata kile ambacho Mwamba anakizungumza. Sasa jana alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na nyimbo yake. Kwanza alisema hata kama watu wasingeisupport Single Again, yeye isingemuuma kwa sababu ndo safari yake inaanza ya kuimba Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Alizungumza mambo hayo awali kwamba anaweza kaandaa album ambayo atakuwa ameimba Kiingereza tupu mwanzo mwisho, ikiwa ni sehemu ya yeye kuhamasisha vijana wa Tanzania wanaofanya muziki kujikita zaidi kwenye ulimwengu wa kuimba Kiingereza ili waweze kutambulika zaidi na zaidi katika mitaa mbalimbali, lakini pia katika dunia kwa ujumla, ili iweze kushindanishwa sasa na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri zaidi duniani. Na alisema msitushindanishe na kina Wizkid, Davido, Omah Lay, watoto tofauti tofauti wa Nigeria na Afrika ya Kusini, kwa sababu wao kwa asilimia kubwa wanaimba Kiingereza ambacho kinaeleweka karibia na nusu ya dunia nzima, lakini sisi tunapambana na lugha yetu ya Kiswahili ambayo kweli ni nzuri na ni njema, lakini tusisahau kwamba haifahamiki kote. Sasa akaibuka na ishu nyingine mpya ambayo hii hakutaka kuishia pale pale, akaja akaeleza wazi kwamba jamani, kuhusu chuki, sisi kama Konde Gang, sisi kama Konde Gang FC hatuna chuki na msanii wa yeyote, na kiuhalisia tunapendana. Na nukuu, chuki zisizo na maana zinasababishwa na wigo mdogo wa soko, kwa sababu tunasikilizwa Afrika Mashariki peke yake, na hapa ndipo tunapopelekea tunapoeleweka. So ninapofanya show mimi, kesho akienda Ibra au akienda Jay Melody anaweza kabisa akajaza, kwa maana ya kwamba yeye ni msanii mkubwa, akienda mtu yeyote anaweza akajaza vile vile. Akijisifia unaanza kuona kama anatamba dogo. Tunawaomba mzishike mkono hizi ngoma za Kiingereza kwa maana hiyo. Kama Single Again tusikike mbali zaidi, huku tukiendelea na ngoma zetu zingine. Chuki zitaisha ama kupungua kabisa. Hauwezi kuwaza kujibizana na mtu huku una stress za kujaza 02 siku tatu. La, uongo. Nigeria wanatuchora, hawagombani hivi kwa ubize, hawagombani hivi kwa ubize walionao, wanaweza akawaza kujibizana kweli. Akaendelea anasema, ila tukiwa tunapishana pishana humu humu tunaendelea kutupiana maneno, kiuhalisia tunapendana sana sana sana. Sisi ni familia moja, DJs, wadau, mashabiki wote na wasanii tu wa moja, na tunapendana sana. Hii kauli imewahi kutolewa na moja kati ya wadau mbalimbali wa muziki, by the way, no, moja kati ya wadau wakubwa wa muziki ambaye alisema kikubwa nchini Tanzania chuki inabaki kwa mashabiki sana, lakini si kwa wasanii kama ilivyo. Lakini Harmonize bwana ni moja kati ya watu ambao wana akili sana. Kama ni panya, huyu ni panya mzuri, anang'ata, anapuliza. Anaweza akakulipua leo, lakini kesho akawa mwema na akaongea kitu ambacho jamii itashindwa kumhukumu. Kuhusu kuhubiri amani katika game letu, Harmonize ameanza kuhubiri amani muda mrefu sana. Hata kipindi kile ambacho ametoka kusemana maneno mazito na aliyekuwa bosi wake, bado alifanya interviews na vituo vikubwa vingi tu na kuweka wazi kwamba yeye hana chuki na mtu yeyote, isipokuwa anatamani kila mmoja katika nafasi yake ama kwa nafasi yake afanye kitu chake ili aweze kusogea mbele zaidi. Si jambo dogo na si jambo la kubeza Kuona msanii mkubwa kama yeye anahamasisha amani. Lakini je, swali linabaki kwa mashabiki ambao wamekuwa ni wafuasi wa kambi hizi mbili ambazo ndizo zimekuwa zikivutana sana. Ni bora kambi ya Alikiba kidogo kama iko neutral hivi Kings Music, kwa sababu mtu aliyoko Kings anaweza kaisikiliza Konde Music vizuri kabisa na mtu aliyoko Konde anaweza akapita Kings Music, lakini ni ngumu sana ama ni mara chache sana kuwaona watu ambao wapo WCB wakasifia Konde Music Worldwide ama Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC wakasifia kitu kizuri kutoka WCB, ingawa kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinafanyika kutoka katika kambi hizi mbili, isipokuwa shida ni nguvu ya mashabiki. Unajua ushabiki ni sawa na dini, imani. Ehe, ni vitu ambavyo vinafanana kwa ukaribu mkubwa sana. Hivyo mtu imani ikishamwingia ni vigumu sana kubadilisha msimamo wake. Lakini kiuhalisia huu upendo, ushirikiano na umoja ndio tunaohitaji sana sana kwa wasanii hawa, si kwa HARMONIZE na Diamond Platnumz pekee, bali kwa industry nzima ya Tanzania. Muziki wetu unatakiwa kufika mbali sana, tofauti na matarajio ya watu wengi. Lakini pia tunatakiwa kuwa na nguvu kubwa sana ya kubebana sisi wenyewe, ili hata kama walioko pembeni wanaotubeza, wanaotudharau leo, wakiona tunakaa umoja ambako sisi tumekaweka, inakuwa ni rahisi zaidi wao kutuogopa na kutuheshimu vile vile. Kuna mifano mingi ambayo wasanii ambao wameanza kwenda nje huwa wanaitoa mara kwa mara. Kwa mfano Diamond Platnumz anasema wenzetu mbele wanasaidiana sana, wanabebana mno, lakini swali linalorudi ni kwamba yeye amebeba wangapi kwenda kimataifa? HARMONIZE amekuwa akisisitiza swala hilo hilo la kushirikiana, kubebana na kupeana features ili kuwatangaza wengine mbali zaidi. Bora hata kwake kidogo unaweza ukamkingia kifua, ameshirikisha wasanii wengine wa hapa nyumbani katika nyimbo tofauti tofauti na wengine kuwapa mashavu katika nyimbo zake vile vile. Tukija kwa Ali the same. Lakini je, tunatumia vipi ile nguvu ya kuinua vipaji vingine ambavyo vinainuka kama yeye mwenyewe alivyo mention, akina Jay Melody, akina Marioo ambao wanakuja kwa nguvu sana saizi, akina Imu huko, Mabantu na watu kadha wa kadha ambao wanafanya muziki mzuri kabisa. Tunatumiaje nguvu ya kuwekeza katika kuwafanya hawa wawe wazuri zaidi? Yawezekana kweli lugha ambayo anaizungumza Bwana HARMONIZE ni muhimu zaidi kimataifa, na ndio maana yeye anaamini sana kwa mwanadada Abigail Chams. Anasema huyu ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaweza akatuletea Grammy siku moja nchini Tanzania kwa sababu ya lugha iliyonyoka, aina ya uimbaji wake, kipaji kikubwa alichonacho na focus alionayo yule binti. Lakini je, swali ni kwamba wote tunaosikiliza miziki yao tunaelewa Kiingereza? Na ndo akaja anapokuja na jibu kwamba tufanye nyimbo zingine za Kiingereza kwa ajili ya kututangaza kimataifa zaidi, lakini tuendelee pia kufanya na hizi nyimbo zetu zingine kwa ajili ya burudani ya mashabiki zetu hapa nyumbani, kwa maana ya kwamba tusiache kufanya mziki wa kinyumbani, hapana, isipokuwa pia tuongeze nafasi na nguvu zaidi katika kujisukuma zaidi kwenda kimataifa. Ni miongoni mwa ujumbe ambao nadhani kila msanii anatakiwa kuuheshimu, lakini pia kila msanii anatakiwa kuupenda. Si kwa sababu HARMONIZE amezungumza, hapana, isipokuwa ni kwa sababu ni ujumbe muhimu sana kwa kila mmoja wetu kuupata na kuishi nao daima. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa hiki alichokizungumza Bwana HARMONIZE? Acha comment yako hapo chini na mimi nitapita moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.